E de chantè pale.
Ndio mkubwa.
Yes, unaitwaje?
Mimi naitwa Senator.
Yes, kwani nini nimekuleta hapa leo kwa ofisi yangu?
Nimekuja hapa kazi. Najua mimi nimetoka Kisii. Sasa nimekuwa nikifanya kazi ya kulimia watu, sasa nimechoka. Nikaambiwa naweza kuja hapa nipate kazi. Sasa ndio nimekuja nijaribu kazi.
Oh, umemaliza form 4 ama hujamaliza bado?
Niliachia class 4, lakini 4 hiyo 4 nikaongeza inaweza kuwa 4. Si ni form 4. Sasa nilifika 4. Hivyo nilimaliza.
E de chantè pale.
Ulifika 4.
Nilifika 4 ndio hiyo form 4.
Hivyo hukufika form 4.
Si ni 4 alafu nikaongeza form nikaweka 4.
E de chantè pale.
Sasa nakuulizia hivi, ulifika form 4 ama hukufika form 4?
Ndio. Nilifika class 4 nikaongeza form 4, lakini tena unajua huko tulikuwa njaa. Nimekuja tu unipe kazi hata kama ni yoyote hivi, unajua huko Kisii tumeteseka sana.
Oh.
Sasa nilikuwa nataka kazi, alafu mimi naweza. Unajua huko tunakula mandizi, hatujai kula ugali.
Sasa kama ulifika form 4, ulipata grade gani?
Nilifika form 4 nilipata sijui ni ilikuwa grade gani? Ama acha niende niangalie nikuje nikwambie. Naweza rudi Kisii tena nirudi.
Hapana, sitaki hapa. Kama leo umepata chance ya kuja hapa tuelewane, nikupatie kazi ama nikataa kupatia.
Lakini nilipita. Nilipita hadi nikaonekana kwa TV. Najua nilipita. Nilipita hadi wakanionyesha kwa TV, alafu wakaniambia eti sasa hawezi weka grade yangu kwa ilipita sana hadi nikapita akili za walimu.
E de chantè pale.
I think kijana hapa umekuja na wrong place. Hapa tupatie watu job wamefikia class 4. Eti hiyo ndio form 4. Hapa tunataka watu wa professional wameenda hadi university.
Sasa si unipe kazi yoyote mtu.
Sasa hapa ndani wewe unaona tu kuna kazi gani nitakupatia? Wewe sikaa kwa hii kiti yangu ati mtu wa class 4 akae kwa hii kiti yangu, sitapenda.
Hata tu mimi naweza kaa chini tu nikufanyie usafi, nikuletee chai, kila kitu kwa sababu hapa.
Hapana. Kwa maneno usafi kuna mwenye anafanya usafi.
Sasa si mtu unajua watu wa Kisii ni watu wazuri sana, wako na roho safi. Mtu amekula ndizi.
Sasa wako Wakisii mko na roho safi kweli?
Roho safi kabisa. Unaona mtu anakula ndizi?
Sasa kama mnatoa watu macho, mko na roho safi gani? Ama unaweza kuja hapa ndani pia mimi unitoe macho nikikupatia kazi.
Hapana, unajua. Hapana, wale ni wengine. Ile ni kaunti nyingine, ile si yetu ya Kisii. Ni Kisii lakini ni mingi.
E de chantè pale.
Chembe. Si nilikwambia ile day.
Hapana, unajua sasa ule mtu nimeenda kumweleza masomo yangu amekataa.
Nunua. Guy.
Ananiambia eti aniitie polisi, sasa na mimi nimeepa, ndio maana nimekuja.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwani yeye amejiona aje bana?
Sasa
Si hata unajua hata mimi siku moja naweza toka hapa.
ndio.
Usinione eti ninafanya hii kazi uone nafanya ujinga bro.
Sasa bana, nimemwambia nipe hata kazi ya usafi amekataa. Sasa nitafanya aje?
Ela mimi chenye naweza kupea advice. Hebu kuja. Hebu kuja hivi.
Wow.
Unaona hapa?
Ah.
Unaona hapa?
Hapa.
Hii kazi sasa, unaona hii kazi?
Ndio.
Hii kazi ndio nataka tuanze kufanya. Hii kazi iko na do bro.
Ndio.
One day naweza pata 1500 hapa.
Ndio.
Niambie tukiwa watu wawili tutapata hiyo pesa.
Lakini sasa kumbuka nilitoka Kisii. Nikaambia watu naenda kazi ya ofisi. Sasa nimekuja.
Unajua acha nikuchekeshe leo bro. Unajua mimi nyumbani watu wanajua ni nini?
Ah.
Niliwaambia mimi nafanya kwa ofisi.
Ndio.
Kwa ofisi.
Ndio.
Lakini mtu wa nyumbani akikuja apate mahali ni, unajua wewe ni rafiki yangu ndio maana nilikuita kuja hapa.
Ndio.
Wewe ni rafiki yangu lakini watu wa nyumbani wanajua nafanya kazi kwa ofisi. Hii ndio kazi mimi nafanya, lakini nikienda nyumbani si unaona venye ninadunganga?
Kabisa.
Hey, acha tu.
Sasa huyu mtu nimemwambia huko sisi tunakula ndizi.
Yeah.
Nimemwambia huko ni Kisii tunakulanga ndizi, tunakunywa na maji.
Avocado.
Bana, nimejaribu kujililia kila kitu, nimejitetea. Haoni huruma bwana. Yeye ameweka tu tumbo mbele bana, ameniambia toka.
Ah, sorry kidogo tu.
Yeah.
Kwani haoni huruma aje?
Ah.
Wewe ulikuwa huruma na yeye akiwa Dandora ama unamaanisha nini?
Imagine bana. Na huyu mtu hata I think aliibia.
Eh. Oh.
Aliibia mtihani akapita. Sasa ananiomba certificate ya form 4.
Na mtu kama huyo mchunguze vizuri.
Yeah.
Mtu kama huyo mchunguze tu vizuri. Mimi bro niko hapa nang'ang'ana tu. Sasa nilikuwa nataka kupiga, unaona hii side hivi.
Sasa
Na nilikuwa nataka acha nikuonyeshe kazi bro. Wewe unataka uzoee kazi my brother.
Sasa itabidi.
Hmm? Hapa unaona hapa hivi.
Yeah.
Hivi, eh? Unaona hivi? Hapa hivi.
Yeah.
Hii kitu hivi hivi hivi. Sasa hii ndio pesa sasa. Hmm?
Hivyo.
Unaona hapa? Hapa hivi tunataka kufanya usafi hapa kwa hiyo ofisi ya mkuu wetu hapa. Unaona?
Ah.
Tunataka kufanya usafi hapa. Unajua akikuja anaweza toa kitu. Aya, wacha wewe.
Sasa hivyo nikuje kazi lini?
Hmm? Leo ni tarehe ngapi? I think Monday, kuja Monday.
Kuja Monday kazi?
Yeah. Siku ni Sunday.
Eh, kesho ni Sunday.
Monday kuja job.
Sawa.
Aya.
Bye.
Sawa.
Unipigie simu bro. Haya, pamoja.
Okay, karibu sana daktari kwa hiyo hospitali yetu.
Yes.
Hapa nikifungua kwa kompyuta yetu, kuna utafiti tumekuwa tukifanya sana.
Yes.
Kwa nini usiku inakaa, yaani giza na mchana.
Yeah.
Sasa tumetafuta hata hizi record kutoka, naona hizi record ni za kutoka venye nchi ilianza 01 mpaka tumeenda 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 mpaka 2000 and 2024.
Yes. Yes.
Sasa hatujui mbona. Sasa ndio maana nimekuleta na wewe utuangalilie, utuelezee.
Yes. Oh, hata nimejaribu sana.
Hata hii sasa, hii ni rubber stamp ya all Kenyans.
Yes.
All Kenyans.
Nimejaribu sana. Ah, nimejaribu sana.
Sasa sijui kama utajua na wewe tuelezee, kwa sababu wewe ndio tumeleta na tuliona wewe ndio ulibahatika kukuwa na akili mingi kwa dunia mzima.
Yes. Anyway,
Ndio.
mimi nawakaribisha mnaonitazama na madaktari wenzangu, nawakaribisha asubuhi ya leo.
Ndio.
Ni asubuhi njema sana, tumekutana hivi venye mliniambia.
Ndio.
Sikuwa nataka kuwafeli by the way.
Yes.
Mimi venye nimejaribu kufanya utafiti yangu mimi mwenyewe, nimezunguka sana, nimezunguka sana, nimeingia kila mahali, nimeng'ang'ana mahali niwezavyo, but nilikuja kupata jibu moja tu.
Yes. Ndio.
Sisi binadamu tuseme for example, unaona sahizi tunaangaliana tu vizuri, unaona tu, si unaona, mnaona hizi lights, unaona tu uko clear, si ndio?
Ndio. Kabisa, tunaona light. Ndio kabisa.
But ikifika mida ya kitu kaa 6 hivi, unaona kama macho yako imeanza kuregea regea.
Yes. Inazima.
Na ukumbuke tuko story ya macho venye sijui kuna kitu tulifichwa mahali, I don't know.
Ndio. Yes.
Sasa ikifika 6 hata wewe unaona venye unaanza kulegea legea, unaona ni kama yani kagiza tu eh.
Ndio. Kagiza kanaanza kuingia.
Yes. Sasa tumejaribu, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. Kuna wenye tulikuwa na hao first round ilikuwa 2022 hapo hivi, yeah.
Yes. 2022, yes.
Wakafika mahali wakakwama, ikafika 2023 hapo mimi nikaamua nifanye utafiti yangu mimi mwenyewe.
Ndio kabisa.
Nimeng'ang'ana, lakini kuna changamoto mingi hapo nimepitia sana.
Yes.
Tuseme kama hii mambo ya nauli, kutembea hapo kwa barabara, kujaribu kufanya utafiti, si unaelewa mambo na internet hapo ni ngumu sana, but nimejaribu sana.
Yes. Ngumu sana.
By the way, nilikuja kufika mahali nikaamua kukaa, nikajichukua mimi mwenyewe meeting, nikasema ukweli kabisa, mimi ni daktari professional, nimesoma, niko na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa nikajiuliza, mbona unajua kuna mahali unaweza fika wewe mwenyewe unajichukua meeting wewe peke yako, unasema, unajiita kama mkutano tu, unasema hii kitu imenikalia ngumu sasa, mpaka akili yako inakuja unaona ile akili yenye hata hukufundishwa kwa shule sasa inaanza kuingia tu.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ilifika mahali nikasema no, no, hii kitu acha ikae serious, kwa hakuna venye mchana eti ikifika 6 macho yako imeanza kufunguka, 6 am macho yako imeanza kufunguka kabisa.
Ndio. Ndio. Inafunguka kabisa.
Ukifika kuenda tuseme saa 7 hapo uko sawa, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 tena macho imeanza kulegea. Mbona kama sisi binadamu, mbona tujiulize hilo swali?
Hilo swali ni ngumu sana, lakini according venye naona, unajua tuko na kitu inaitwa CCTV pia, na CCTV hiyo inashika hadi usiku, hiyo iko active asubuhi, usiku na mchana.
Yes, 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 yes,
Alafu kuna kitu kingine yenye wa science walijaribu sana hadi madaktari wote ulimwengu mzima hawajapata, ile ya damu, kutengeneza damu.
yes, yes, yes,
Wamejaribu, wamejaribu, I think wametengeneza kila kitu, wanaweza tengeneza hata mtu, but damu ikawashinda.
yes, yes,
So na wewe nilisikia ulipelekwa kwa machines zile za the big machines, hiyo nini ya damu, kutengeneza damu, sijui hiyo mlifikia wapi?
yes. Sasa mimi chenye naweza kuambia apart from my side, utafiti yangu yenye nimefanya juu ya binadamu kufika usiku, unaona macho giza tu, unaona giza tu, abruptly unaona giza.
Yes. Ndio.
Sasa mimi nimejaribu kufanya utafiti hadi nimepata jibu.
Yes.
Watazamaji mnaonitazama, chenye naweza waambia mimi, msidanganywe kuwa usiku ni usiku. Sisi binadamu kuna mahali tuliwekewa betri yenye hatujui, unaona? Hiyo betri ndo inafika mahali, ikifika mahali tuseme kitu 6, unajua iko kuanzia 6 hadi mpaka 6.
Yes.
Hiyo nini, hiyo lights ikianza nini kuisha, Betri inaisha tu pole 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 pole.
Kuisha betri.
Sasa ikifika 7 unaweza ona giza, kama si hizi lights za stima unaweza ona giza, unaona hizi lights, tuseme sisi tumeumbwa, any light inaweza control body yetu, macho yetu ifunguke, unaona. Lakini ikifika ukienda mahali kuna giza kabisa, hakuna any light, hata wewe mwenyewe betri yako inaisha kabisa. Sasa sisi wenyewe ikifika usiku betri yetu inasimika. Ukienda kwa nyumba ukipata lights, Hiyo lights ndio unatumia tena, macho yako inafunguka, unaona?
Yes. Yes.
Sasa binadamu, wacha tuache kudanganywa kwa usiku ndio sisi tunalalanga. Hapana.
Ndio.
Ingekuwa usiku ni kama mchana, hakuna mtu angewahi lala kwa hii dunia.
Ndio.
Wacha tuache kudanganywa, tufunguke akili. Mambo ya kudanganywa nayo nimeweka off. Kama mimi daktari mkuu nimejaribu kufanya utafiti na hapo ndo nilifikia. Sijui kama kuna swali lingine, daktari.
Swali sasa, I think hapo tumefikia tamati.
Yes.
Ni kuenda moja kwa moja hadi kwa mtazamaji wetu wa kila siku.
Yes.
Na kukuambia kuwa hii ndio utafiti ya 2024.
Yes.
Na hatimaye ushajua kila kitu, na tabia ya Mkisii uliona kila kitu kiko namna hiyo. Kwa hivyo umejua usiku na macho maana yake.